Yeah.
Watu wanasema kwamba hawa watu ambao wanapostiana sana katika mitandao, kuna hii couple ambayo ina trend sana wanaitwa MEET US, na mimi hata wewe utakuwa umepita hapa na pale umekutana nayo.
Ni?
MEET US.
Hapana, siwafahamu.
Unajui MEET US?
Meet, yani ni kikundi.
Ni couple ambayo inatumia akaunti moja ila wanapostiana wote wawili, mahaba, vitu ambavyo wanavifanya, moments na vitu kama hivyo.
Kweli?
Uifahamu?
Hapana, sifahamu kwa kweli.
MEET US wajui?
Kweli siwafahamu.
Eh?
Siwafahamu.
Labda nikuonyeshe kidogo uone, utakuwa unawafahamu afu labda.
Ni wasanii manake?
Hapana, sio wasanii. Watu tu wa kawaida kama wanavyosema wa kawaida, watu wa kawaida.
Hapana. Sasa kapo kama kapo ni ya kawaida, labda wangekuwa ni wasanii wakubwa.
Ipo ambayo wani washakuwa celebrity wanafahamika mitandaoni.
Oh, mitandaoni.
Na ukuta umewafollow.
Sio. Hapana, siwafahamu. Mimi watu wote ni wafollow na wafahamu vizuri. Kuna shida ya network.
Ah,
Unatumia mtandao gani?
sina shida ya network.
Oh, ni simu.
Iko vizuri network yangu.
Ni simu yako ndo iko down.
Hawa wafahamu?
Hapana, siwafahamu.
Hawajui?
Hapana, siwafahamu. Ni wa Hapana.
Humjui huyu? Hawa hawajui, wanawekwa paka kwenye bajaji hapa.
Wanafanya kazi ya bajaji?
Eh bwana, Hakika Ruben hawajui MEET US. Sijui ni kweli au labda anatuektia, maana Hakika Ruben naye mambo mengi bwana.
Yaani tatizo la watu wengi wanahisi kama yeye anakifahamu kitu fulani, basi dunia nzima.
Ah, tuwaruke au sio?
Mimi siwafahamu.
Kuna hii couple nyingine ya Harmonize pamoja na Posh Queen. Watu wanasema Harmonize amemchukulia mwanamke DJ 7 ambaye alikuwa ni DJ wake. Unazungumziaje hili?
Posh Queen ndo nani?
Au mjui Posh Queen?
Posh Queen nasikia, lakini kiukweli sijawahi kuona.
Mwanamke wa Harmonize, mpenzi wake na Harmonize.
Oh. Ah, nimemsikia, ya nimemsikia Posh Queen.
Yuko vizuri.
Ya, yuko vizuri ndio. Yaani unasema sasa kuhusu nini? Kuhusu kuchukuliwa.
Kuhusu yeah, of course.
Amechukuliwa, alikuwa wa DJ7. Posh Queen kumbe alikuwa wa DJ7.
Hilo nalo ulifahamu.
Oh, kumbe. Kwa hiyo maana yake unataka kusema kwamba Posh Queen ameenda sasa kwa Harmonize. Maana yake ameshift kutoka kwa DJ mpaka kwa msanii.
Ndio.
Kwa sasa hizi Posh Queen yuko na Harmonize maana yake.
Hakika anatuchanganya ujue. Hakika unajua anatuchanganya. Maana hizi habari zote zinazotrend mjini yeye hazifahamu.
Mi kweli niwe mkweli, yaani ukiona nimeshika hii simu yangu, nikiingia hapa ni kwenye page yangu na posti na kusoma comment muda fulani basi.
Basi.
Nikitoka hapo WhatsApp, sio mtu mfuatiliaji sana wa page za watu wengine. Utakuwa umeona hivyo, mimi hata comments, likes kwenye page nyingine huwezi kuziona sababu sipo huko sana.
Mambo ni mengi.
Au kina Posia Queen sijui nani au Miss Wafa. Ndo nasikia lakini not that much, yani sio sana.
Okay.
Yeah.
Okay. Kuna mtu mmoja aliniuliza kwa sababu kabla ya kuja hapa niliposti unatamani kufahamu nini kutoka kwa Hakika Ruben. Akaniuliza mbona Hakika Ruben hamweki hadharani mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano?
Sasa nimweke hadharani, kwani yuko hadharani?
Yuko wapi?
Yuko kwake nyumbani. Sio lazima, kwani watu wote wanaoposti wanani wachumba zao wapenzi wao? Mbona maraisi wengi tu wanakuwa ni maraisi na hujui mume wake, hujui mke wake, mtoto wake tu huwajui. Sasa mi ndo nimeng'ang'aniwa posti mpenzi wako wa nini? Mnataka kumuiba? Ni mposti leo, kesho tena wanakudokolea. Mi nawajua hao wasanii wa maarufu hao, wakishaona tena mimi mpenzi wangu mimi ni mdogo mdogo. Ni yani no, sio 2000, wa 98.
2000 au? Okay.
Ni wa 98. Kwa ndo anachipua. Yaani kwa hiyo ni rahisi kudakwa na watu.
Una hofu na nani? Pengine labda ukimpost akimuona huyu mtu kwa bwana mtu fulani, eh?
Mwanya hawezi kumwe. Mwanya anakula sana mashabiki yani.
Ah, kumbe.
Mwanya anakula sana mashabiki. Kweli yani siwezi. Hata Mwanya mwenyewe ananiulizaga, sijawahi kumuonyesha.